Uketi katika uwepo wa Mungu wetu, ukae katika kiti chako cha muujiza jioni na usiku huu wa leo. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ya baraka. Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya jioni ya leo, ibada ya Friday Prayer, ibada ya Ijumaa ya maombi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi nyote. Hii ni Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana tunapoendelea na semina ya neno la Kwaresma, semina katika Kwaresma ya mwaka huu. Na tafadhali na kuomba uchukue diary ya kwako na Biblia ya kwako na tayari kuanza angalau kwa ufupi. Leo ni siku ya maombi na tutapata nafasi zaidi ya maombi siku hii ya leo. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 32 mstari wa 25 mpaka wa 35. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 32 mstari wa 25 mpaka wa 35. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 32 mstari wa 25 mpaka wa 35. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao. Ndipo Musa akasimama katika mlango wa marango akasema, mtu awaye yeyote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakakusanyika. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango. Kati ya mlango mkamchinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenzake na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambako nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atatangulia pamoja na hayo, siku nitakapowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi zao. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyofanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Mlango wa 33, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kutoka mlango wa 33 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, tokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, Nami nitawafukuza Mkaanani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele yako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Andiko la mwisho ni katika kitabu cha Yohana ule mlango wa 17 mstari wa 19. Yohana mlango wa 17 mstari wa 19. Yohana 17:19, Biblia inasema hivi: na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika ile kweli. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo ya Friday Prayers. Asante kwa ajili ya watoto wako na asante kwa ajili ya neno lako. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Utubariki e Bwana, na uso wako uende pamoja nasi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa, neno kuu linalotuongoza katika semina yetu ya Kwaresma ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 18. Biblia inasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Lakini pia katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 6 mstari wa 8, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Na neno kuu tunaloliangalia, nitakwenda, nitakwenda, I will go. Lile neno ambalo Yesu alisema wakati anaubeba msalaba, lakini anapobeba jukumu la kuokoa mwanadamu, kama ambavyo tumejifunza tangu tumeanza semina hii. Na tuna kauli mbiu inayosema from bitter to better, kutoka katika taji ya miiba mpaka taji ya dhahabu ile ing'aayo isiyonyauka, from bitter to better. Na ninajua kwa hakika leo tuna mahali ambako Mungu anatupeleka kwa maombi. Mabibi na mabwana, asubuhi nilizungumza juu ya Musa na siwezi kurudia, lakini kichwa kinachotuongoza jioni ya leo kinasema nitakwenda, I will go, nitakwenda. Musa mbeba riziki una maisha ya watu, maisha ya wakfu. Ninazungumza na tunazungumza juu ya kichwa kinachosema nitakwenda, I will go, na Musa Tunaangalia hapa jioni hii Musa mbeba riziki na maisha ya watu, maisha ya wakfu, maisha ya wakfu. Mabibi na mabwana, kama kuna jambo ambalo leo tunataka kuliangalia na linalotuingiza kwenye maombi yetu ya usiku huu wa leo, kama nilivyosema leo ni siku ya maombi. Nazungumza juu ya mzigo wa Musa. Mzigo wa Musa. Kama unaandika na kama unaweza kuchukua baadhi ya point chache, unaweza ukachukua tu pale. Mzigo wa Musa. Namna ambavyo Musa alibeba wana wa Israeli kwa mzigo mkubwa ndani yake. Walipotenda dhambi na wakafutwa kwenye kitabu cha Mungu, Musa alipanda mlimani akasema, nitakwenda mbele za uso wa Mungu nikaombe rehema kwa ajili yenu, maana Haruni amewakosesha na ninyi mmekosea, hata mkatengeneza ndama mkaabudu sanamu, mkasema hii ndiyo miungu iliyotutoa kutoka Misri. Na hiyo ilikuwa ni kufuru kubwa juu ya uso wa nchi. Asubuhi nilizungumza. Musa akaondoka akaenda tena mlima Sinai kwa mara nyingine, na maombi yake ndiyo yaliyonishangaza. Alipofika kwenye ule mlima Sinai, aliomba akamwambia Mungu, samehe watu hawa au niue. Forgive them or kill me if you want. Kama unataka uwasamehe, hautaki niue mimi, nifute kwenye kitabu chako ulichoniandika. Haya ni maombi ya juu sana ya utume na utumishi. Kuna watu walioleta uamsho Ulaya miaka ile, na wale watu walioleta uamsho, waliosimama kuomba kwa ajili ya kuleta uamsho Ulaya na Marekani, wakiwepo akina Billy Graham, walikuwa na maombi haya ya mzigo. Give me Scotland or kill me. Nipe Ulaya au uniue. Yalikuwa ni maombi mazito sana. Hayo hayawezi kuombwa na mtumishi yoyote wa kawaida. Lazima awe ni mtumishi ambaye amebeba kitu cha Mungu ndani. Na Musa aliomba akamwambia Mungu, wasamehe hawa watu au niue mimi. Huo ulikuwa ni mzigo mkubwa sana wa hali ya juu ambayo Musa alikuwa amebeba. Na jioni ya leo ninazungumza juu ya wabeba riziki wa familia, wabeba riziki na maisha ya watu au maisha ya wakfu. Mtu aliyebeba riziki na maisha ya wengine ndiye anaweza kuomba maombi kama maombi ya Musa. Na maombi haya ya Musa ndiyo maombi ambayo tunatamani tujiombee leo. Watu wachache ambao wana kitu cha Mungu. Una watoto wanakuangalia, una familia inakuangalia, una wazee wanakuangalia, wameshazeeka, wengine wameparalyze, wako vitandani, ni wazazi wanakuangalia, na wewe uko hapa, hauna tofauti na Musa, ambaye Musa amebeba mzigo mkubwa kwenye mabega ya kwake. Na acha nikwambie, uwe mwanamke uwe mwanaume, kwa kuwa nimepewa mamlaka ya kukubatiza, basi acha jioni ya leo, kwa leo tu, lakini uitwe Musa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa, wanaosema mchungaji, kuna mzigo nimebeba ndani ya moyo wangu na kwenye mabega yangu? Wangesema amina kwa kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Maisha ya wakfu na kujitoa. Kuna mtu ameamka saa 11 au saa 10 za alfajiri au saa 9 za alfajiri. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa kwenye ibada asubuhi leo. Lakini kuanzisha ibada za masifu ya asubuhi, huu ni mwaka karibu wa 15. Kila saa 9 niko barabarani kila siku kwa miaka 15. Sasa nachotaka kukuambia ni kitu gani? Wapo watu ambao wameamka alfajiri leo saa 9, saa 10 za alfajiri na mpaka sasa. Wengine wako hapa kwenye ibada, wengine bado wako kazini. Wanafanya kazi zaidi ya masaa ya kawaida ambayo mwanadamu anapaswa kufanya kazi. Ni kwa vile wamebeba mzigo fulani wa vitu walivyobeba katika maisha yao. Wana ndoto kubwa, wana maono makubwa, wana wategemezi wanaowategemea. Wengine wanasoma, vyuo vimefunguliwa, kesho watu wanaanza kuripoti. UDSM wanaripoti kesho. Nina wanafunzi wachache hapa. UDSM wanaripoti kesho. Sijui vyuo gani, vyuo vikuu, watu wanarudi mavyuoni. Ada, matumizi, hela ya hostel, hivyo chakula.
Accommodation, sijui kitu gani. Ni request ambazo wazazi wanazo. Lakini katika maisha ya kawaida, kama hauna maisha ya wakfu, unaweza ukawa ni mtoro katika maisha ya kwako. Wapo wanaume wengi wanaotoroka nyumba zao kwa sababu ya majukumu, hawataki kubeba majukumu. Na unaweza ukakuta mama kwenye nyumba ndio mbeba majukumu wa kila kitu. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema kwa neno la Bwana jioni ya leo, wapo akina Musa waliobeba riziki na maisha ya watu wengine, na sisi tutawaombea leo. Oh my God, oh my God, oh my God. Leo tutawaombea akina Musa waliobeba riziki, wanaolipa bili za hospitali, wanaolipa bili za dawa, wanaoangalia familia, wanaotegemewa, walio na foleni ya watu nyuma yao na roho zinazowasubiri. Hao akina Musa tutawabeba na kuwaweka msalabani leo, na Mungu atafanya kitu katika maisha yao. Watu wachache wangesema haleluya, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Leo nilitembelewa na kijana mmoja ofisini kwangu. Ni kijana mdogo tu, kijana mdogo, lakini alilia mbele zangu zaidi ya masaa mawili continuously. Amebeba mzigo wa familia. Anazungumza juu ya elimu ya wadogo zake, juu ya accommodation ya wadogo zake. Kijana mdogo ananiambia nina wadogo zangu 7 wanaoniangalia. Ni kijana mdogo na analia. Kwa umri wake, wapo ambao wanashinda baa, wanamkia baa. Kwa umri wake wako wanaoshinda vijiweni, wanajipongeza na bangi. Lakini nikamwona huyo mtoto akilia, mvulana analia. Nikamwangalia nikajiuliza, amejuaje? Na acha nikwambie, hapa duniani ukikutana na watu wanaoishi maisha ya lifti, yani ambao nothing to lose, hawana kitu ambacho wanapoteza. Jana kama leo, leo kama jana. Is up to you, is up to them. Yani niliwahi kufundisha hapa nikasema kuna watu ambao hawana majukumu, wao wanatembea kwenye bembea. Yani kama kwenye familia wao wanabembea, wanajishikilia na hiyo familia, wamepata lifti kwa dada yao, wamepata lifti kwa kaka yao mmoja, wamepata, yani wanabembea na wenyewe wana maisha yanaitwa raha leo. Sijui kwa nini haya maneno mawili ya raha leo na bembea ni mabasi ya Tanga. Sielewi. Lakini wanabembea na wao raha leo. Yaani haiwahusu, kila siku kwao ni raha, raha leo. Unaamka saa 10, unaacha ngoma imelala kitandani. Wakati unaamka inageuza upande wa pili, raha leo. Lakini kuna watu ambao wamebeba majukumu. Mmezaliwa 7, mmezaliwa 5, mmezaliwa 3, mmezaliwa 10. Wapo raha leo kwenye familia, wapo bembea kwenye familia. Alafu kuna akina Musa ambao wanafanya kazi over ili kubeba maisha ya watu wengine. Usiogope Musa, usiogope Musa, usiogope Musa, usiogope Musa. Bwana yuko pamoja nawe. Sema haleluya. Na yeye na Musa alisema nitakwenda nionane na Mungu uso kwa uso. Alipoenda juu ya mlima, neno hili nitakwenda, Musa alitamka akasema nitakwenda. Familia yoyote pasipopatikana mtu mmoja akasema nitakwenda kwa ajili ya umaskini wa hii familia, kwa ajili ya discipline ya hii familia, kwa ajili ya uzima wa hii familia, hiyo familia ni familia ya taabu mno. Lazima apatikane mtu mmoja atasema I will go. Na kuna watu wachache hapa ambao walipoondoka kwenye nyumba ya familia yao pale nje wanasema I will go. Akiangalia hivi anaona nyumba ya makuti, akiangalia hivi choo cha passport size sijui cha gunia, akiangalia hivi kuna matatizo ya kutosha na ana mzigo hapo nyuma yake. Anaenda shule anasema I will go, nikienda nikirudi huu uchafu hapa nitafuta wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Na mimi nataka nikwambie, hata wengine umekuja kwenye ibada hii, kodi ya nyumba imeisha, Mwenye nyumba hata unajiuliza ukirudi unaenda kusema nini. Wengine umetokea kwenye nyumba yako ina ribbon ya benki unadaiwa na oh my God. Lakini nataka nikuambie, heri mtu yule ambaye alisema I will go, naondoka leo lakini naenda kwenye maombi. Huyo Mungu ninayekwenda kumwabudu, ninajua nitarudi hapa nikiwa na majibu. Juu ya madeni nitalipaje? Juu ya kodi nitalipaje? Juu ya ada nitalipaje? Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu na anayejibu maombi na atatenda katika maisha yetu. Sema amina. Oh my God, my Lord. Ndipo Musa akaenda mbele za uso wa Mungu akamwambia Mungu, tafadhali, tafadhali, sikubembelezi, samehe hawa watu au niue, chagua moja. Mungu akamwangalia Musa akaona huyu jamaa yuko very serious. Very serious. Use me or kill me. Nitumie katikati hawa watu kama unataka, ukiwa umewasamehe, la sivyo kill me. Mungu akaangalia akasema, hapana, kukuua hapana. Kila mtu ambaye ametenda dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mtu aliyetenda dhambi nitamfuta kwenye kitabu changu. Lakini kama hujatenda dhambi Musa, sitakuua wala sitakufuta kwenye kitabu changu. Musa akamwambia, kwa ajili ya watu hawa. Biblia inasema aliporudi ndipo alipowaambia Walawi na watu waliosimama upande wa Mungu, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Mabibi na mabwana, unapoangalia hilo bango ambalo Yesu anaonekana amebeba msalaba pale, unapoliangalia anaposema nitakwenda, I will go, na ni mimi nitakaye kwenda badala yenu. Hili neno nitakwenda ni pale ambako katika kitabu cha Injili ya Yohana nimesoma mlango wa 17 mstari wa 19 anaposema kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, kwa ajili hiyo na kwa ajili ya watu najiweka wakfu mwenyewe, kwa ajili hiyo, kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Hiyo tamko au sentensi ya kusubutu kusema nitakwenda ni kuonyesha kutoka ndani ya kwamba umejiweka wakfu kwa Bwana. Na nisikilize sawa sawa kile ambacho nataka uelewe hapa katika kitabu hiki cha Kutoka, pale ambako tumesoma ule mlango wa 32, na tafadhali uniwekee huo mstari wa 29. Mstari wa 29, Kutoka 32:29. Kutoka 32:29. Biblia inasema hivi. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Jiwekeni wakfu. Ninyi akina Musa, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Jiwekeni wakfu leo. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Haleluya. Kila mtu anayeingia kwenye maombi haya, anapoamua kubeba mzigo, anapoamua kuhakikisha ya kwamba yeye anabeba mzigo ule ule ambao Yesu aliubeba wakati wa Kwaresma, akisema nitakwenda. Biblia inasema unapojiweka wakfu kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya society, jamii, kwa ajili ya watu wanaokuzunguka, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya dunia. Mtu ambaye anataka kufikia ulimwengu, kujiweka wakfu, Biblia inasema jiwekeni wakfu kwa Bwana lini? Jiwekeni wakfu kwa Bwana lini? Kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya jamaa, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya kufungua saluni ambayo utaajiri watu, kwa ajili ya kuanzisha kampuni ya transportation, ambayo utaajiri vijana ambao hawana ajira wa Kiafrika na wa Kitanzania, pale utakapoanzisha supermarket ambako utaajiri watu, pale utakapoanza kujenga nyumba na watu watakuja kufanya kazi, mafundi, vibarua na mamantilie watauza chakula, maisha ya watu yataenda. Pale utakapoanzisha kiwanda, pale utakapoanzisha huduma, pale ambako utasimama kwa ajili ya watu wengine, Biblia inasema ndipo Bwana atakupa baraka. Lini? Hivi unabarikiwa kesho? Utabarikiwa juzi? Unabarikiwa mwaka ujao? Wako wapi watu wa leo leo? Yeah! Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, huyo Mungu wa Ibrahim na akubariki leo kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya kujenga ubarikiwe leo, kwa ajili ya kuinuliwa ubarikiwe leo, kwa ajili ya ministry ubarikiwe leo, kwa ajili ya kipawa na karama ulionayo na ubarikiwe leo. Wako wapi watu wa leo hapa? Hayayayayayaya. Watu wa leo wangesema amina. Watu wa leo wangempigia Jehova vigelegele. Watu wa leo, watu wa leo, watu wa leo wanaosema from today, pigie Jehova vigelegele vya shangwe, piga tena, Yesu asikie. Bwana Mungu akubariki leo, ayasikie maombi yako leo, ayasikie machozi yako leo, aone aibu yako leo, akushindie leo, akutetee leo. Wako wapi watu waliojiweka wakfu kwa Bwana na wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele? Piga tena, Yesu asikie. Ni maombi yangu leo, leo kifanyike kitu kwenye maisha kwako. Sema amina. Haleluya. Kwa ajili ya wakfu. Unajua tunapozungumza wakfu ni kuhamua kujifungia kwenye jukumu maalum la kimungu. Kuhamua kutoka ndani, ku make divine decision, maamuzi ya kimungu ndani yako, na unahamua kutoka ndani kufanya cha kimungu cha mno kwenye maisha ya kwako. Ndio maana ya kujiweka wakfu au kuwa serious zaidi. You have to be serious. Unajua kuna watu wana maisha ya mzaha. Yaani kuna watu wana maisha ya mzaha. Kila siku nasikia, oh my God, utaniwia radhi nitumie. Mimi nimekaa Tanga. Nikizungumza hivi naomba uniwie radhi tu kwamba kuna watu wengine wana maono. Unajua mtu aliye na maono tunamuita ana mimba. Yaani mtu mwenye maono amebeba kitu. Lakini mimi hakuna kitu kinachoniudhi. Mimba basi ifike miezi 7, miezi 9 kuzaliwe kitu. Tuone mtoto, tuone matokeo ya hiyo mimba. Mimi nimekaa Tanga, kuna kitu kinachoitwa mwanamimba. Yaani mtu ni mjamzito mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Ha! Anabugia udongo na mkaa na viporo kwa kwenda mbele. Sasa tunajiuliza, mwenzangu, utajifungua lini? Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wana diary mpaka zimeshaliwa na panya nyumbani kwao. Wana diary zina ukungu saizi, anaandikaga tu. Nitakuja kuanzisha tailoring yangu, ofisi yangu ya kushonaji, nitakuja kuanzisha huu mwaka wa 20 atakuja kuanzisha tu. We! Nazungumza habari za leo leo. Nazungumza habari za leo leo. Kwa wapi watu wanaonielewa hapa? Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Nitakuja kuingia studio, nitakuja kuimba, nakuja kutoa singo yangu. Tangu umeanza kusema nitakuja. Halafu ukikutana na yeye sasa kwenye maombi, Mungu nakushukuru kwa kuwa ule mchakato unaendelea. We! Hapa sizungumzi habari ya mchakato. Nazungumza habari ya action. Think big but start small. You must start something. Lazima uanze jambo. You must start your impossible. Lazima uanzie kitu fulani. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wanaosema mchungaji tunakusoma na tunakuelewa. Katika Kwaresma hii usisubutu kusema yani nitakuja kuanzisha, nitakuja. No. Sema I will go right now. Sasa Kuna kitu ambacho naenda kufanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na washindi wangesema amina, na hawa wangempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Right away lazima tuone kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha ya kwako. Ndio maana nimekuambia tafadhali uje na proposal. Nimeona profile companies za mapamphlet ya watu wachache. Nilikutana nao leo wakati tunakuja hapa kanisani. Nikasema jamani watu nasema tuko serious. Nikaona kweli watu wana roho ya kuhakikisha kuna kitu kinatokea kwenye maisha yao. Hebu punga mkono pamoja na mimi jioni hii ya leo. Lazima ufanye kitu ukiwa unaangalia saa, ufanye kitu ukiwa unahesabu siku, ufanye kitu ukiwa unahesabu miezi, uangalie na pawepo na kuchelewa, pawepo na jua kuzama, pawepo na kuchelewa kwenye maisha yako. Na watu ambao hawachelewi kwa kitu chochote, yani kwa kitu chochote. Jana Yakobo akasema, mzee wa miaka 130 akasema ni yatosha. Nilivyokaa hapa na kulia na kuomboleza yatosha. Nitaondoka nionane na Yusufu mwanangu, maana hakika Yusufu mwanangu angali hai. Nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Na mimi ni maombi yangu ufanye kitu fulani kabla hujafa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosema waseme amina. Wako wapi watu wanaosema amina? Kabla ya mwaka mmoja ufanye kitu. Kabla ya miaka miwili ufanye kitu. Kabla ya miaka mitatu ufanye kitu. Kabla ya miaka mitano ufanye kitu. Kabla ya miaka 10. Wako wapi watu wanaosema kabla ya miaka hiyo mchungaji aliyotaja? Kama wapo watu wanaoamini pamoja nami, hawa wangesimama na kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Wanaosema ndani ya mwaka mmoja acha nifanye kitu, ndani ya miaka miwili acha nifanye kitu, ndani ya miaka mitatu acha nifanye kitu. Na mimi ninakutangazia kutoka kwenye hii madhabahu, from bitter to better in the name of Jesus. From bitter to better. Tikise mtu mmoja, na watu wawili watatu, waambie I will go in the name of Jesus. Kwenye kiwango kingine cha akili ninaenda, kwenye kiwango kingine cha upako ninaenda, kwenye kiwango cha huduma Jese ninaenda, kwenye kiwango kingine ninakwenda. I will go in English, potelea mbali. Lazima unielewa. Kwa watu wanaonielewa hapa, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hebu ninaomba watu wa Tehama waniwekee lile pango la I will go. Hebu niwekee lile pango pale. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia I will go in the name of Jesus. Kama wewe hauendi, mimi nitaenda. Kwenye kiwango cha huduma ninaenda, kwenye kiwango cha maombi ninaenda, kwenye kiwango cha baraka ninaenda. I will go in the name of Jesus. Wako wapi washindi hapa wanaosema I will go? Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie I will go. Kwa habari ya nyumba yangu I will go. Kwa ajili ya watoto wangu I will go. Kwa ajili ya familia yangu I will go. Kwa ajili ya Tanzania I will go. Kwa ajili ya Afrika I will go. Kwa ajili ya njia zangu, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nyumbani kwenu, kwa ajili ya watoto wako unaowapenda mama, kwa ajili ya elimu yao, kwa ajili ya nyumba yao ya kulala, kwa ajili ya bills zao, kwa ajili ya ada, kwa ajili ya kuwatia adabu watesi wako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haya. Wako wapi akina Musa waliohamua leo? Musa akasema nitakwenda, nitaenda. Pigie Jehova, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Hallelujah. Wamechonga sana kwa ajili yako. Wakasema hautakaa uweze kitu. Wakasema nyumbani kwenu hapata patokee mtu aliyesoma. Wakasema haitakaa itokee harusi na furaha kwenye nyumba yenu. Ya kwamba nyumba za zile mlizozaliwa hazitakaa zibadilishwe. Nione watu waliovurugwa wanaosema I will go in the name of Jesus. I will go, I will go.
Kama Yesu alienda akashinda, na kama Musa alienda akashinda, na kama Ibrahimu alienda akashinda, na wewe utaenda na utashinda. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema nitashinda? Ikiwa watu walienda wakashinda, ikiwa Yesu alienda mpaka kuzimu na akatoka, kwenye hayo madeni utatoka, kwenye hiyo balaa utatoka, kwenye hicho kisirani utatoka, kwenye huo mkosi utatoka, kwenye hayo magonjwa utatoka, kwenye hiyo mauti utatoka. Wako hapa watu wanaosema I will go in the name of Jesus. I will go. My, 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 piga vigelegele vya shangwe, sema nitakwenda. You will never go alone. Bwana Mungu akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ukishaanza safari, oh my God, mtu yeyote akishaanza safari ya kitu chochote, uwe na hakika Mungu ameahidi kwa neno nililosoma, alimwambia Musa, basi uso wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Wanaoanza safari leo, hautakuwa peke yako, hautakuwa peke yako, hautakuwa peke yako. Biblia inasema Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami. Wako wapi watu wanaosema Mungu ananipa raha? Hayayayayaya. Wengine hamkuona raha kwa wazazi wenu, hamkuona raha kwenye ndoa, hamkuona raha kwenye familia, hamkuona raha kazini. Wache wale wa kazini wanaokusumbua, hauna raha, lakini yupo Mungu atakayekupa raha. Wako wapi watu wachache wanaosema yupo Jehova ambaye uso wake utaenda pamoja nami, nami nitapewa raha? Na mimi ninatangaza, ikiwa ulipitia kwenye bitterness, nenda na uso wa Bwana utakaokupa raha. Ninakutangazia from bitter to better. Wako wapi watu wanaopokea hapa? From bitter to better. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie from bitter to better, from bitter to better, from bitter to better. Bwana ameapa kwa nafsi yake atanipa raha. Bwana ameapa kwa roho yake atanipa raha. Nikianza safari ya kwenda, uso wake utaenda pamoja nami, na akienda pamoja nami atanipa raha. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, acha nikutabirie kwa neno la Bwana. Bwana akikupa raha, hakuna kukuhuzunisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haipo laana itakayokuhuzunisha, hawapo watesi watakaokuhuzunisha. Bwana atakupa raha. Wako wapi watu wanaoelewa hapa? Ninatangaza jioni ya leo, upewe raha na Yehova kwa jina la Yesu Kristo. Huduma yako uone raha, karama yako uone raha, kwenye biashara uone raha. Wako wapi watu ambao wananielewa? Piga makofi Yesu asikie. Ayayayayayayayaya. Wako wapi wanaoanza safari na mimi leo? Wako wapi washindi wanaoanza safari? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe na makofi yanayoeleweka. Ayayayayayaya. From bitter to better. Oh my God. Acha watu waliofikiria kwamba umeanguka waelewe hivi leo, from bitter. Acha wadeni wale wanaokudai mpaka wameshakufukuza nyumbani, unakuja nyumbani kwako kwa kuvizia vizia, na ijulikane hivi leo, from bitter. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Musa akamwambia, uso wako uende pamoja nami. Nitakwenda, lakini nitaenda na uso wako. Na uso wako. Na Bwana akasema, basi hili nalo nitalifanya. Uso wako, uso wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ninakuombea raha katika kila kitu unachokwenda kufanya, katika kazi za mikono yako. Hata unapotoa mahela kibao kwa ajili ya familia, wala hautanungunika. Mungu atakupa raha kwenye nafsi yako. Utajisikia furaha. You are going to pay a lot of money, lot of money katika gharama mbalimbali za watu wengine, lakini bado utatabasamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina, halafu mpigie Jehova Na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya. Praise team, kuja hapa. My time is over. We have to pray.